Tembe anatufungulia taarifa zetu na taarifa hii kwa kina.
Humprey Mulongo Wattanga Hii Leo Ameapishwa Kama Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Ukusanyaji Ushuru akichukua nafasi ya Githii Mburu aliyejiuzuru mwezi Februari baada ya kuhudumu kwa miaka 3 na miezi 7. Kujiuzulu kwake kunafuatia kuibuka kwa migogoro baina ya idara tofauti.
Humprey Mulongo Wattanga, having been appointed as a Commissioner General of the Kenya Revenue Authority, do swear that I will be true and faithful to the best of my ability and power in the execution of the trust committed to my charge and inspection in the service of the Kenya Revenue Authority, and that I shall not acquire, take or receive any fee, gratuity or reward, whether pecuniary or in any sort, so help me God.
Msajili Mkuu Bi Anne Amadi aliyesimamia kiapo hicho aliahidi kuwa mahakama itamuunga mkono atapokuwa akitekeleza wajibu wake katika mamlaka hiyo.
And the chair has told us that they picked the best, and that assures us that you have what it takes for this very heavy responsibility. These jobs look glamorous from outside, but in the inside it's different. But we can only assure you of our support, along with what the chair has said. If there's anything that the judiciary can do to make your stay easier, we'll be available to offer that support.
Akizungumzia majukumu yaliyokuwa yakimkabili, Mulongo amesema atazindua mfumo wa kiteknolojia katika operesheni ya KRA ili kuafikia lengo la ukusanyaji wa mapato wa shilingi bilioni 3 katika mwaka wa kifedha wa 2023-2023.
To accelerate the technological advancement of KRA so that we can really utilize the great sort of digital leap, digital advancement in technology in the last sort of few years. Even in the recent past, you've seen what we now have machine learning modules, we have big data analytics, we have artificial intelligence. So ours is really to see how we are going to harness this advancement in technology and bring that to the fore to really help simplify the tax administration process.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amekiri kuwepo